Lakini leo tunazungumza kila hospitali leo kwenye nchi hii za mikoa zote zimefungwa CT scan. Kwa makadirio na maelekezo ya Shirika la Afya Duniani, inatakiwa katika kila watu milioni 1 pawepo na CT scan moja. Katika kila watu milioni 1 pawepo na CT scan moja. Lakini alichokifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya Tanzania badala ya kuwa na CT scan moja katika watu milioni 1, leo Tanzania hii kila CT scan moja inahudumia watu 800,000. Maana yake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja ile rekodi ambayo ingetegemewa na Shirika la Afya Duniani. Lakini leo hospitali zetu za kanda zote zina MRI mashini. Hakuna hata hospitali moja ambayo haina. Lakini rais wetu kutokana na uwekezaji mkubwa ambao ameuwekeza kwenye teknolojia, miundombinu, madawa na mambo mengine pamoja na elimu, leo kushuka kule chini tuliposimama hapa tulitegemewa mwaka kesho tushushe vifo kutoka 556 mpaka 225 na ilitegemewa mwaka kesho. Lakini kwa sababu ya uwekezaji huu mkubwa ambao rais wetu amefanya kwenye sekta ya afya, tumeshusha vifo mpaka 104. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Kwa muda mfupi ambayo rais wetu amekaa hapa, amepunguza vifo vya kina mama kwa asilimia 81.2, kwa asilimia 81.2. Maana yake tumebakiza asilimia 18 ili kuweza kumaliza vifo vya kina mama moja kwa moja. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan sio hivyo tu, wakati anapokea nchi ilikuwa ukienda Ocean Road asilimia 90 ya Watanzania wanafika Ocean Road wakiwa tayari kensa ni zile za kungojea kufa. Maana yake kensa iko kwenye terminal stage. Lakini kwa sababu ya uwekezaji mkubwa huu wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa trilioni 6.7, leo ukienda Ocean Road asilimia 78 ya watu wanaokuja wanakuja na kensa katika stage za mwanzo. Maana yake ni nini? Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la kensa, kwa kudumbukiza resources kwenye infrastructure, teknolojia na mambo mengine, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amepunguza vifo kwenye eneo la kensa kwa asilimia 78. Maana yake tulikuwa na asilimia 78 ya watu waliokuwa wafe kwa kensa. Kwa sababu ya kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, leo watu hao wako na familia yao, wanaishi na wanaendelea na maisha ya kulijenga taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiingia madarakani, kulikuwa na tiba dawa ambayo ulikuwa ukiwekewa inasaidia seli zako, kinga zako wewe mwenyewe ziweze kwenda kuua zile seli za kansa. Yaani mwili wako unatengeneza chembe chembe zinazokwenda kuondoa kensa mwilini. Ilikuwa tukitaka kupata tiba hiyo ni lazima uende Ulaya au India. Tunapozungumza hapa, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaileta Tanzania hiyo teknolojia, na leo Watanzania hawaendi India, na walikuwa wakienda India unatumia milioni 100 kutibiwa, lakini leo tunatumia milioni 10 na Watanzania wanapona hapa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ilikuwa kwamba ukipata kensa, labda kensa iko pembeni ya ini, kensa iko pembeni ya ini kwenye organ iliyoko karibu na ini, ukipigwa mionzi unapiga mpaka na ini ambalo halihusiki. Kulikuwa na teknolojia ambayo ingesaidia kupiga tu mionzi eneo lile lenye tatizo na mtu akaondoka, maeneo mengine hayajapata madhara. Hatukuwa na teknolojia hiyo ndani ya nchi. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaleta teknolojia hiyo, na sasa Watanzania wanapigwa hapa nchini Tanzania, na ilikuwa wanafuata hiyo teknolojia nje kwa zaidi ya milioni 90. Leo hapa Tanzania wanatibiwa kwa shilingi milioni 10 na wanabaki hapa hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Lakini wakati rais wetu anapokea nchi hatukuwa na PET CT scan. Kuna mashine ambayo imeunganishwa PET scan na CT scan kwa pamoja, na mashine hiyo ina uwezo wa kugundua kensa ambayo itatokea miaka 10 ijayo. Maana yake ina uwezo wa kuangalia uvimbe na kwenda kwenye seli yako, inaangalia kama inaanza, kuna dalili za kuanza kensa, inaangalia na unatibiwa mapema kabla ya kensa kuwa kensa kamili. Hatukuwa na teknolojia hiyo. Ulitakiwa ukitaka hiyo teknolojia ilitakiwa uende Ulaya au sehemu zingine. Leo ndani ya Tanzania hiyo hii teknolojia hiyo iko, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea. Maana yake ni nini? Rais wetu leo tunaambiwa mpaka jana watu waliotoka nje ya Tanzania kuja kutibiwa kwa maana ya Kenya, Rwanda, Zambia, Komoro na sehemu zingine wamefika kwa mwaka huu ni 10,931. Maana yake ni nini? Uwekezaji aliouwekeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya haujatatua tu matatizo ya Watanzania. Maana yake hawa watu 10,000 walitakiwa watoke Komoro, watoke Zambia, watoke Rwanda, waende Ulaya na India. Leo wanakuja karibu hapa Tanzania. Maana yake uwekezaji aliouwekeza Dr. Samia kwenye sekta ya afya umefika mahali ukajaa, alafu ukazaidia na majirani wake. Maana yake ameleta solution ambayo imevuka mipaka ya Tanzania. Leo badala ya watu kulipa nauli kubwa kwenda India, kwenda kulipa gharama kubwa kwenda India, leo wamekuja solution zao ziko Tanzania. Na nyie ni mashuhuda, mliona spika wa bunge la Komoro amekuja hapa, na juzi mmemuona waziri wa ulinzi wa Komoro amekuja hapa, na wote wanakuja kwa ajili ya kuweka mikataba sasa watu wao watibiwe Tanzania. Maana yake kazi ya huyu rais ni kubwa kiwango kwamba sio tu kwamba inaleta suluhu Tanzania, inaleta suluhu nje ya mipaka ya Tanzania. Na niwaambie tofauti ya Tanzania kwenye sekta ya afya na nchi ambazo zimetuzunguka kama Kenya, sisi tofauti yetu ni moja tu. Sisi public sector ina nguvu sana. Sisi wakikushindwa private sector unaletwa serikalini unakuja kusaidiwa. Lakini ukienda majirani zetu private sector ndio ina nguvu kuliko public sector. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunataka kusema tunaondoka kwenye bunge hili, alafu zawadi ambayo tunatakiwa kumpa tukienda kurudi turudi na 100% ya vijiji tumeshinda Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia huyu yeye, nyie ni mashahidi wa bunge, haijawahi tokea kwa wakati mmoja zikagawanywa ambulance 727. Tumeshindwa kumaliza ambulance. Mpaka jana mzee Lukuvi hapa ndiye anachukua ambulance yake, bado hatujamaliza, zinaendelea kugawanywa. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tulikwenda naye Marekani wakati rais wa Marekani akikutana na marais wa Afrika, na Marekani walitaka wajenge kituo kimoja cha kensa cha umahiri kwa Afrika, wajenge kwenye kimoja Afrika kwa ajili ya umahiri kwa nchi zote za Afrika. Walikuwepo marais wengine, lakini jinsi ambavyo rais wetu anajua kucheza, tuliibuka kidedea na kituo hicho kinajengwa Tanzania na kinajengwa hapa Dodoma, na tayari ujenzi umeanza, na mkitaka kutembelea nendeni Benjamin Mkapa. Na leo kuna mashine ambayo inaitwa proton therapy yenye thamani ya bilioni 178, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshakubaliwa na inakuja ndani ya Tanzania, inakuja ndani ya Tanzania kutibu wa Tanzania, na kwa Afrika tutakuwa ni nchi ya kwanza kuwa nayo. Maana yake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapozungumzia Royal Tour ya utalii wa kuangalia wanyama, anapiga tena mwingi kwenye tour ya utalii wa kitiba ndani ya Tanzania, anaenda kuigeuza Tanzania iwe ni hub ya Afrika kwa maana ya eneo la tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini leo ilikuwa ukienda ukitaka kwenye chini kwenye uvungu wa ubongo, inaweza ikatokea uvimbe chini ya uvungu wa ubongo.
Ikatokea uvimbe chini ya sakafu ya ubongo. Ilikuwa ukipata uvimbe kama huo inabidi upelekwe India au Ulaya. Lakini alipoingia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mashine, na leo tukitaka kutoa uvimbe chini ya uvungu wa ubongo wako tunaingia tu kwenye pua, tunakutoa, unanyanyuka kwenda kukuta familia yako, unaanza kuongoza Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa mtu akipata stroke inabidi tukufungue kichwa kizima ili tuende tukuhudumie na tufungue vuvu lote ili lote tulifungue. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia, amenunua mashine, sasa tunaenda kwenye mshipa mkubwa mguuni, alafu tunatembea tunaenda kichwani kwako, tunakutibu, tunakuambia rudi na ukaseme Dr. Samia ameleta mapinduzi ndani ya nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umeona tumekuwa Tanzania tuna watu wengi wenye vibiongo. Unazaliwa mgongo umepinda, unakuwa namna hiyo hiyo na unaishi maisha yako inakuwa namna hiyo. Dr. Samia amenunua microscope maalumu yenye thamani ya bilioni 21, imeunganishwa kwenye mashine nyingine. Ukizaa mtoto mwenye kibiongo unakuja Muhimbili, kwa hisani ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunakuonyoosha, unakuwa kama binadamu mwingine yeyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kumalizia kwa kusema nyie mnajua wote na wengine mko hapa, ugonjwa wa sickle cell, selimundu. Ilikuwa ukipata selimundu inakuwa kwamba ni ugonjwa ambao wewe utaishi nao maisha yako yote. Inakuwa ni ugonjwa ambao huwezi kufanya kazi na wengi hawapitishi umri wa miaka 48. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu amenunua vifaa, lakini ametoa fungu kwa ajili ya kuwatibu watoto bure. Leo ndani ya Tanzania hii haijawahi tokea. Leo ukimzaa mtoto mwenye selimundu anatibiwa ndani ya Tanzania na anapona na anaishi kama binadamu wengine. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwenye tiba hii tumekuwa tukitumia uroto, maana yake tunatumia stem cell, tunaingia tunaondoa za kwako, tunachukua za ndugu yako, alafu tunaingiza zile ambazo hazina, alafu unaendelea. Amesema tuende kwenye gene therapy. Gene therapy maana yake hata kama unaumwa, sasa tunakuja na teknolojia ambayo Dr. Samia Suluhu ameanza kututayarishia, ambayo sasa tunaenda kule kwenye gene zako, ile sehemu ambayo inasababisha itokee hiyo sickle cell inaenda inaondolewa, alafu unanyanyuka unaendelea na shughuli zako.
Mheshimiwa, malizia.
Mimi niseme tu tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaye dada yangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, ni jembe limeshika kasi, na nataka kuambia tutaenda kuwashangaza kwenye eneo la afya kwa sababu Dr. Samia Suluhu yupo, na niwahakikishie wabunge wenzangu haya ni makubwa. Hakuna sababu ya kumaliza kesho bunge alafu tukaenda majimboni wanyonge. Mimi ninaondoka nikiwa nimejiamini, naenda kwa waliochukua fomu kutokea vile vyama vingine wanagombea kwenye jimbo langu, naenda kuwapokea wote, wanarudi CCM, alafu tunarudi na 100% ya ushindi. Na naomba wote tukafanye hilo, tunyooshe mambo na tumalize mambo.